Yes, bana, mambo vipi? Aha, karibu kwenye exclusive interview bwana, tuko na ndugu yetu kutoka Kenya 254 anaitwa CassyPool. I think mnamjua sana, mwana mitandao lakini pia mwanaharakati. Aha, ni mtu ambaye anapenda kuzungumzia vitu vingi sana na siku hizi amejiweka hadharani. Yeye ni shabiki mkubwa sana wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Aha, na support kile anachofanya, anazungumza kwenye public ili watu wajue vile vitu zinazofanya rais. Na vitu vingi sana atapiga story naye hapa. Tuna story nyingi na CassyPool kwa kweli. Last time tulikuwa Nairobi tukazungumza baadhi ya vitu na katikati hapa kuna vitu vimetokea, kwa tukasema tukikutana vizuri tutapiga story nyingi zaidi na CassyPool. CassyPool, my brother,
Shukran mwanangu, nashukuru.
karibu sana Bongo. Sipendi kutumia neno CassyPool sana. Hivi leo balisha dini inaitwaje?
Siku hizi naitwa, niko na jina mingi sana. Kuna Yakub Maalim Weli. So jua baada ya kubadilisha dini nikabadilisha jina.
Okay. Before ya Yakubu ilikuwa?
Si CassyPool, naitwa Kevin, majina so sasa hivi naitwa Yakub Maalim Weli almaarufu Chawa Marais.
Ah, okay. Utaki. Ah. Chawa marais.
Chawa Marais.
Sio rais tena.
Sasa Rais William Samoei Ruto bosi wangu kama kawa, alafu na Mama Samia Suluhu.
Okay.
Yeah.
Ni chawa wao.
Mimi ni chawa marais peke yake.
They know.
They do know. You saw me with the president the other day in State House.
Oh, sure. Yeah. I just remember ulikutana na William Ruto Ikulu, eh?
Yeah. Yeah. Ikulu natoka.
Can you explain your experience kukutana na rais na kupiga naye story?
Unajua, nilikuwa ninatoka naendesha gari nenda nyumbani, nikapokea simu, na simu ambayo nilipokea ilikuja na namba tofauti. So akanipiga kuchukua simu, vipi CassyPool, uko fresh? Basi njoo njoo nione, pindua, umefika wapi? Nikamwambia mimi napita Lang'ata tu. Basi pindua gari njoo State House.
Oh.
Sasa ndo nikasikia da sauti ya rais. Nikasema hii sasa ina hii hapana, hii ndugu yangu. Nikapiga sasa mara ya pili nikapiga, nikaona ingii. Nikasema ama labda kuna jamaa anajaribu ku play games.
Kunichezea.
And then kidogo nikapigia Mheshimiwa Jago akanipigia. Jago akaniambia vipi, tuko State House na rais anataka kukuona.
Oh.
Kidogo nikapigia mwanangu KRG the Don. Nikamwambia twende tuone bwana rais.
Kwa nini alikuwa KRG?
KRG ni mwana, unajua KRG ni siku zote ni mtu ana support Rais William Samoei Ruto.
Okay.
Sisi ndio ambao tuko certified ku support Rais William Samoei Ruto.
Oh.
So mwanangu alikuwa ngako pale, nikamwambia babu twende babu hapa. Kuingia tumeingia pale State House, tumepenya, tumeingia ndani, tukapata rais ametulia tu. Mbona tukakula story kama kawa, kama dawa, kama chawa. Tukaongea, tukapiga story, tukakula dina na rais.
Oh.
Kulikuwa kuna maandalizi pia ya dina. Akafurahia sana, akaniambia naona siku hizi unajiita chawa Mama Samia Suluhu. Akasema yule rafiki yangu napenda sana Tanzania, na akanyanyua simu alikuwa anataka kumpigia mama, lakini ikakuwa ni saa imeshapita na wakati it was too late na at night.
Oh, okay. Too late. Huh?
Akasema sasa sio saa mzuri, lakini ningependa nipigie Mama Samia Suluhu nimwambie tuko pamoja naye kwenye Ikulu.
Okay.
So we had a very great conversation with the president.
Conversation.
Tukaongelea maswala ambazo zinahusu vijana, tasnia ya sanaa, kuhusu content creation na imeleta nini, faida gani, na kuna vitu ambazo tulisikilizana na rais ya kwamba I don't have time to go tell people what I'm doing.
Okay. Okay.
Mimi nina kazi ya kuwajibika, nimepewa majukumu nihakikishe ya kwamba miradi nimefanyia wananchi wa Kenya.
Yep.
Lakini sasa kwa sababu nakuona sana uko kwenye online na nakuona sana unapiga kelele sana, the more unasukuma pia mambo ya Mama Samia, tunaomba pia wewe usukume miradi za Kenya. Na akanipa uwezo ya kuingia pale popote, ofisi yote ya waziri, ofisi yote ya katibu mkuu, ya kuingia na kusema kwamba hapa na hapa kama mmefanya hivi na hivi, media ichukue. Unapatia point?
Ah, sure. Hongera sana.
So tukaongea, akasema hizo ni mojawapo ya vitu ambazo nitafanya, lakini nikamwambia Rais William Samoei Ruto, kwa heshima na taadhima, ninaomba inauguration wakati mama anachukua awamu wa pili ya uongozi, nibebe kwa ndege yako ya Force 20. Sasa hizo ndo mojawapo ya vitu tuliongea.
Iko kwenye mpango.
Iko kwenye mipango ya kwamba siku yenye tunakuja hapa wakati mama
Anaapishwa.
anaapishwa, I mean, anaapishwa na ana nini, anaapishwa kuwa rais wa awamu wa pili wa Tanzania.
Rais wa awamu ya pili.
Nitakuwa na suti moja kali sana inaitwa Shepeshele.
Shepesha le.
Shepeshele inashonwa Ufaransa saa hii. Ni dola 12,000 peke yake.
Okay.
Alafu shati ni dola 3,000.
Oh. Kwa kama dola 15,000.
Unapatia point? Hii saa yenye nimevaa hii nilipewa na rafiki yangu mmoja pia anaitwa Aaron Cheruiyot. Inaitwa Patek Philippe Geneva. Hii peke yake hii ni dola 7,000.
7,000.
Sasa tumeanza maandalizi ya kuingia kwa Ikulu, I mean kwenda kuapisha Mama Samia Suluhu.
Okay. Sawa. Niliona wakati umekutana na Rais William Samoei Ruto, ulimpa salamu za Rais Samia na akacheka sana pale, akasema akapokea salamu kwanza.
Kabisa. Alisema nimepokea.
Nimepokea salamu. Mimi nataka kujua kwa nini ulifikisha ule ujumbe? Ulikuwa ni umetoka kwa rais kweli?
Nilifikisha ujumbe kwa sababu gani? Nilifikisha ujumbe kwa sababu tulikuwa kwenye live on air. Na ni dhihirisho wazi ya kuonesha kwamba Wakenya na Watanzania sisi ni mandugu. Kupitia mimi siku zote mimi nimekwambia ni michawa wa Mama Samia. Sasa najibadilisha kutoka kwa uchawa naitwa balozi.
Balozi sasa hivi.
Sasa balozi. Balozi wa mama.
Mama.
Napata point. So
Okay, endelea kwanza.
nilimwambia, nikamwambia pokea salamu ya Mama Samia Suluhu, akasema nimepokea.
Okay.
Tunafurahia sana nchi tunapopendana.
Yeah, sure.
Tunafurahia sana rais wa Kenya pamoja na rais wa Tanzania wakishirikiana kwa pamoja, kwa sababu it is about the unity of Kenya and Tanzania. We are brothers.
Yeah, for sure.
Unapata point? Leo hii Wakenya kiasi kubwa wanavuka kukuja huko Tanzania.
Exactly.
Na wanakuja huko Tanzania kula bata.
Sure.
Kwa sababu gani? Kwa sababu uchumi ni bora.
Yep.
Leo hii nenda pale Namanga boda. Ukifika pale Namanga boda, simama, utaona vijana ambao wamenyoa penki wengi, vijana wadogo wa miaka 20 kuendelea mpaka 30 wanakuja kula malembe huku pande kwingine. Kuna club moja inaitwa Rooftop. Kila siku, kila jioni utaona wanaenda huko. Na sio boda ya Kenya peke yake, enda huko maboda zote utaona Wakenya wanavuka kuja kula sherehe.
Okay. Yeah, yes.
Inamaanisha mahusiano ya hizi nchi mbili. Nchi ya Tanzania inachangia pakubwa sana.
Though hata Kenya inachangia.
Inachangia, zote tunachangia. Leo hii nenda pale panaitwa Gikomba. Nenda pale panaitwa Gikomba huko Nairobi. Lori ambazo zinamwaga nyanya, kitunguu na chakula ziko na number plate ya Tanzania.
Okay.
Inamaanisha tunapata chakula kutoka kwa Tanzania. So lazima tusifie na lazima tukuwe na mahusiano mzuri na lazima ni juhudi yetu sisi kusupport Mama Samia Suluhu.
Okay. Nini wewe ulikuwa ni mwanzo ulikuwa unajitambulisha kama chawa wa Rais William Ruto.
Yes.
Lakini wakati muda unaenda ukabadilika.
Yes.
Ukawa chawa Mama Samia.
Yes. Yes.
Nini ambacho kilikubadilisha kutoka kuwa chawa wa rais na kuwa chawa Mama Samia?
Kuna tofauti ya usitumie Kiswahili kubadilika. Nilifanya kuextend tu. Hakujawahi badilika kwamba mimi sio chawa wa William Samoei Ruto. Nabaki kuwa chawa wa William Samoei Ruto. Lakini nikafungua mipaka, nikakuja nchi jirani, nikatembelea nchi jirani, nikaona uzuri wa nchi jirani, nikafurahia kuwa kwa nchi jirani, nikarudisha ushuhuda kwa nchi yangu ya kwamba nchi jirani iko freshi, na nikapendezwa na uongozi ya nchi jirani, nikapendezwa na mazingira ya nchi jirani, na ndo maana nikajiita chawa wa Mama Samia Suluhu.
Okay.
Unapata pointi? Siku zote tumeamini ya kwamba viongozi ni wanaume tu, lakini hatujawahi kukubaliana ya kwamba kuna saa mtoto wa kike anaweza kuongoza, kwa sababu tunaonanga ya kwamba hakuna uongozi unapatikana kwa watoto wa kike. For the first time Afrika Mashariki wanajivunia uongozi wa kike ambayo inatoka kwa Mama Samia Suluhu. Kenya leo hii walichagua wamama kwenda kwenye county government, kwenda kwenye bunge, kwenda kwenye udiwani, kwa sababu waliona mchango ambao mama amefanya na uongozi ambao mama ametoa kwa nchi ya Tanzania.
Yes. Okay.
Nilikuja nikaona mazuri, nikaona mema, ikabidi mimi nijitolee niseme ya kwamba mimi ni chawa mama.
Okay. Kwa ulivyoona Tanzania na Kenya.
Yeah.
Kuna mkutano ulikuwa unafanyika ICC Arusha.
Yes.
Rais Ruto alizungumza, Tanzania nayo wame move kidogo, wamepiga hatua kwenye suala la kiuchumi.
Yes.
MJ, be honest. Sehemu gani ambazo najua Kenya hata kama rais alisema, lakini sio kila sekta Tanzania iko juu. Kuna sekta Kenya iko juu, si ndio?
Kabisa.
Be honest, kwa ulivyoiona Tanzania, umetembelea Kenya, sekta gani ambazo unahisi Tanzania imepiga hatua zaidi kuliko Kenya?
Naweza kuwa nitakuwa mchoyo wa radhi nisiposema. Unajua Kenya tulikuwa tunaongoza pakubwa sana kabla tujapata na janga ya maandamano na Gen Z.
Juzi
Tuko mbele sana.
maandamano ya juzi
Maandamano iliingilia, alafu uongozi pia iliyopita ilikuwa na dukuduku na kulikuwa na mambo ambayo ilifanyika kwa uongozi uliopita kabla Rais William Samoei Ruto hajachukua mamlaka ya nchi. Leo hii Rais William Samoei Ruto anapigana pakubwa sana kwa sababu ufisadi ambazo zilifanywa kwa ile regime ambayo ilipita ilikuwa kubwa sana. Watu walibeba na pesa na magunia na wakapora nchi, wakaacha nchi imekuwa inayumba yumba. Leo hii Rais William Samoei Ruto anafanya kuregesha vitu ambazo zilikuwa zimechukuliwa. Na tuseme ukweli peupe ya kwamba tumeathirika sana kwa sababu ya maandamano, sio ya juzi, kwa sababu tumekuwa na maandamano kila kuchao.
Kila mwaka
tumekuwa na maandamano. Na ndio maana tukasema mbona tusimshukuru mama, kwa sababu unakumbuka maandamano yalikuwa yanafanywa kitambo na upinzani. Lakini mchango wa Mama Samia Suluhu ambaye alichangia pakubwa sana kwa kukuja kuketi chini na kusema ya kwamba sisi tuna support baba yetu Raila Amolo Odinga kuenda kwa Umoja wa Afrika kuwa kama rais, ilituliza amani ikapatikana. Hiyo ni mchango kubwa sana Mama Samia Suluhu amefanya. Tukirudi kwa uchumi, sekta ya utalii ambao sisi tulikuwa tunajivunia tunaipata kupitia Mombasa, pwani, kupitia Masai Mara ambayo iko ni mbuga ya kubwa ya wanyama, iliathirika kutokana na maandamano, kwa sababu pale penye kulikuwa kwenye Masai Mara kulionekana watu wanachoma vitu kwa barabara, watalii wakasema da, kama ni hivyo sisi hatuendi. Vita ambayo ilifanyika Mombasa ya maandamano, watalii walisema da, kama ni hivyo hatufanyi nini, hatuendi. Leo hii kisekta ya kitalii Kenya tunapata watalii milioni 1.5
per year.
Per year. Ambapo wao wanatumia kwa chini kabisa minimum wanatumia kati ya dola 1,000 hadi 5,000. Na kuja hapa Tanzania imeshoot, imeenda juu. Nyinyi mnapokea watalii milioni 5.
Nyinyi milioni 1.
1.5 million. Na nyinyi mnapokea 5 million. Inamaanisha hata sio double, ni mara tatu na kuongezea ingine juu.
Yeah.
So nyinyi mmefanya nini?
Mpanda.
Na wao wanatumia dola kati ya dola 1,000 hadi 10,000 na
Kenya mpaka 5,000.
Mpaka 5,000. So kiuchumi tume Tume drop.
drop.
Kwenye sekta ya agriculture ambayo ni ukulima Imeathirika.
Kilimo.
Nimekuambia leo hii nenda Gikomba utapata kuna chakula ambazo zinatoka Tanzania. We feed from Tanzania. We feed from Uganda. Ni kwa sababu gani? Kuna vile imeathirika kivingine. Masuala ya nini? Ya ukulima. Investors ambao ni wawekezaji walitoka Kenya wakakimbia nchi jirani ambao ni Tanzania. Kwa sababu mwekezaji hawezi kuwekeza kwa nchi ambao ina
mzozo.
Mzozo. Mwekezaji ndo awekeze kwanza, ni usalama lazima ikue, mazingira ya kibiashara lazima ikue, kukue na miundo msingi ambayo ina mfavor. Ikaonekana wapi? Tanzania. Sasa wawekezaji wote wakavuka kwa hapo wakakuja hapa Tanzania. So unapoona rais wa nchi anaongea kuhusu nchi ya Tanzania imekuwa mbele, imetangulia mbele, haongei kwa sababu anataka kupendeza mtu. Anajaribu kukumbusha tu Wakenya kwamba tulianza kunyeshewa wapi na mvua. Tulianza kunyeshewa pale penye furugu ilipoingia. Unapata point? Siasa inapoingia wawekezaji wanaogopa. Na ndio maana nikasema juzi, hakuna siku yoyote ambao nchi yoyote itajivunia demokrasia kwa kufanya vitu ambazo hazifai. Wakati wananchi hawaheshimu viongozi, wakati Wanasiasa wanatumia watoto wadogo vibaya. Nchi inayumba yumba, inarudi back to scratches. Na ndio maana tukasema hivi, ni lazima tujikumbushe kama Wakenya na ni wajibu wetu tujikumbushe, na hata hivyo tu support.
Okay, hiyo sekta mbili umetaja.
Yeah.
Nyingine?
Kuna sekta ambao mizigo zilikuwa zinakuja through port ya Mombasa, Usafirishaji kupitia bandari ya Mombasa.
Usafirishaji. Mombasa.
Hiyo maneno yenye nimekuambia kuhusu maneno ya maandamano, kuna watu walisitisha mizigo zao. Waganda leo hii na nchi zingine wametumia port tofauti ambao ni port ya hapa kwenu nchini.
Dar es Salaam.
Nenda Tanga. Tanga kuna upanuzi wa bandari ambao unapopanua bandari makampuni zinaongezeka.
Bandari
Employment ambayo inaitwa kwa Kiswahili ajira inaongezeka, na watu ambao wanafanya kazi kwenye poti ambao ni watu wa technical, watu wa mkono, wote ni vijana wanasaidika.
Ajira.
Sasa leo hii tukirudi kwa usafirishaji, tukirudi kwa utalii, tukirudi kwa hizi zote, hatukimbishani na Tanzania.
Okay.
Tanzania imeenda kiwango tofauti,
Nyingine
vitu vingi kadhaa.
Anataka
Kama unaona usafirishaji wa SGR, mwendo hizi inaitwangaje hizi gari la moshi ambayo inakimbia sana hii mwendo treni ambayo inakimbia leo hii tuko na masaa 5 kutoka hapa hadi Dodoma, sijui kama ni masaa 3, sio kitu ya kawaida.
Train SGR Matatu matatu, yeah.
Wakati unaboresha nini usafirishaji pale, pia kuna vile zinasafirishwa kwa unapatiwa pointi.
Bidhaa zinasafirishwa yeah. Kwa haraka, yes.
Haya, leo nazunguka hapa Dar es Salaam, nimezunguka Dar es Salaam mzima, nimezunguka naona kuna zile barabara za mwendo kasi zinafunguliwa, unapatia pointi.
Mwendo kasi, yeah. Yeah.
Sasa ndo tunasema ya kwamba tusikuwe watu tu kupiga kelele, kazi inafanyika, kazi tunaona, lakini ndo tukumbushe watu, lazima tusifie jirani zetu, ndo watu wetu waamuke waseme ya kwamba da, Tanzania inawaka eh.
Kabisa.
Basi sisi tukaje kama Watanzania. Watanzania namba moja hawapigani, Watanzania wana undugu, Watanzania wanashughulika, wanajituma, basi hiyo tosha.
Sekta ya michezo
Imedidimia. Leo ukienda pale uangalie timu ambazo ni zetu, hatuongelee kuhusu timu zetu, tunaongelea kuhusu leo hii mpaka Wakenya wameanza kuongelea kuhusu Yanga
Kenya, Yanga na Simba.
na gani na Simba.
Sure.
Yaani kelele imepigwa sana kwa jirani mpaka sasa tumebaki kuona ya jirani.
Kweli.
Unapata pointi?
Kwa Nairobi watu wanazungumzia Simba na Yanga.
Yanga na Simba ime take over. Leo hii sasa tuongee kuhusu matimu zetu Gor Mahia, atuongee kuhusu timu zetu ma AFC leo. Sisi ndo tukuanga wakali sana kwenye mpira babu, kwenye mbio sisi ndo sasa wenye kusema sasa. Yaani sport zote tulikuwa nafanya sisi, tulikuwa tunauza mpaka wachezaji wetu nje.
Nje.
Na ndo maana nakwambia siku zote naonea, mimi mwambia rais sana, namwambia Mungu akupe nguvu, kwa sababu wakati siasa inaingia, siasa inakula nchi, inamaliza nchi, inaua mchezo, inaua nini biashara, inaua kila kitu, amani. Leo hii ati Yanga na Simba ndo inaongelewa. Ukipata vijana wamekaa mtaani wanapiga gumzo, wanapiga gumzo, jana Yanga kachapa Simba, Simba kachapa Yanga, kuna ile 10,000 ya mama, sijui milioni 5 ya mama, kwa wameokota maokoto. Hizo ndo vitu zinaongelewa. Sasa si wana tunakaa tu chini, nani kamjibu nani ya vipi? Inauma ndugu yangu, lazima tuongee kuhusu majirani ndo wakumbuke ya kwamba tunakosea, tunazingua. Mi sio mpumbavu shehe, mi ni mtu, mi nina akili sana, mi sio chawa kawaida.
Viwanja vimejengwa Nairobi,
Wapi shehe?
Kasarani inarekebishwa.
Chini ya awamu ya William Samoei Ruto ndo kuna kiwanja ambayo inajengwa sasa hivi, ni mpya, zinaanza kuinuka.
Nyayo mpya ile kwa ajili ya AFCON, eh?
Unapatia pointi?
Yeah.
So tunasema hivi, Rais William Samoei Ruto ndo rais ambao the best president
In Kenya.
in Kenya. He is the best president in Kenya. Lakini wanampiga vita Na wapinzani ambao hawataki nchi iendelee.
Watu wa Kenya wengi wanajaribu kukosoa wakiamini wewe unatumika na Tanzania.
Yes. Yes.
Niliona baadhi ya interview zako mtaani kabisa nakwambia wewe sio even Eric Omondi alisema CassyPool sio Mkenya, ni Mtanzania yule.
Yes. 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 Yes.
Huenda ni Mtanzania.
Yes.
Wanajaribu kuona wewe ni Mkenya but unasifia vya Tanzania kuliko vya Kenya.
Yes. Tunasifia vya Tanzania ndo tuwakumbushe. Ni kama ukuwe na mtoto ambaye anakula maunga sana, mtoto ambaye anasumbua na kuudhi, lazima usifie mtoto wa jirani ndio imkwaze, aone ah, yule mtoto wa jirani kasoma kakuwa daktari, mtoto mzuri sana. Ah, huyo mtoto nakwambia amejituma sana yule mtoto, jamani, vitu zimenyooka, amenunua nyumba juzi, kanunua gari, alafu kuna huyo pumbu wako hapo, akisikia namuingia,
Ndio unachofanya.
unapatia pointi, anasema da, nimekosea wapi kama mtoto wa boma ni nini? Sasa unamchukia.
Kuna changamoto zote unapitia ukiwa Nairobi baada ya kusema we ni chawa wa Tanzania?
Changamoto zipo, changamoto zipo kwa sababu changamoto ambazo mimi nilizipata ni kubwa sana, kwa sababu wakati kulikuwa na shida kubwa sana, ilikuwa ni wakati kuna mzozo kati ya Willy Paul na Diamond Platinumz.
Na Diamond.
Siku zote mimi umejua nimekuwa nikimchana Diamond, lakini sijakuwa nikimchana ati kwa vile namchana nachukia, kwa vile yule ni ndugu yangu kwa imani shehe.
Mara nyingi.
Nimekuwa nikifanya kwa sababu tunafanya nini? Usanii ambao ni bora. Unapatia pointi? So wakati kulikuwa na mzozo kati ya Mondi na Willy Paul, walileta shida kubwa sana kwa sababu walitaka ni sapoti Willy Paul.
Okay.
Unapatia pointi? Walitaka ni sapoti nani? Willy Paul. Na nikachukua msimamo wangu nikasema ya kwamba sina time ya kufanya utoto, na mimi nampenda sana Willy Paul kushinda wale wenye walikuwa wanamdanganya ya kwamba nenda kamtusi Mondi, kamtusi Mondi, Mondi ni hivi. Utamtusi Diamond ila hali Diamond amefanya urafiki na Wakongo. Wakongo ni nani? Wakongo ni wanamziki. Wanamziki ni nani? Ni mziki. Utamtusi Diamond ila hali amefanya urafiki na Wasauzi. Wasauzi ni nani? Wasauzi ni mziki. Ukiongea kuhusu Kongo unaongea kuhusu Lingala. Ukiongea kuhusu Sauzi unaongea kuhusu Amapiano. Ukiongea kuhusu Nigeria unaongea kuhusu Afrofusion bro. Unapatia pointi? Wote Diamond kafanya urafiki nao. Ukienda Amerika ni mziki, Diamond ana urafiki na Amerika. Leo hii mtoto Willy Paul akitoka aseme kwamba akijipuliza na huyo Eric Omondi ambao anamdanganya, mzee wa miaka 52 anadanganya mtoto mdogo, anamdanganya kwa sababu gani? Na mimi nakwambia siku zote kukuwa msanii lazima ujipige msasa roho, ujiulize maswali, usije ukavaa ukadhaniwa ni mtoto mdogo. Eric mtu mzima na miaka 52 sasa hivi, amebakisha miaka 8 meno zimtoke kwa mdomo. Unaenda kudanganya mtoto wa miaka 20 na kitu ambaye anakuwa kimziki, ambaye anataka kuwa na kolabo, anataka kuenda international, unamwambia ah, mtusi Diamond, unakosea.